Mbona kimya ghafla?
Ndugu yangu mwenye sielewi hapa. Nadhani tu plan B itumike.
Kama vipi tulianzishe basi?
Okay.
Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani.
Utakuja kujiua wewe.
Kwani kuna mtu kaibiwa hapa? Thomas.
Mapenzi yamekuwa kikwazo.
Ehe. Bora kaka nimekukuta. Mambo vipi?
Fresh.
Ah, si wa mwanangu. Jua kali lote hili ndugu yangu nawezaje?
Nawezaje nini?
Sasa hivi kaka, jua kali hili ndani una feni, umeme una. Unawezaje ndugu yangu?
Wewe babu, hicho ndio kimekuleta babu, wewe usifanye mambo yako. Wewe tunaulizia nini sasa? Je, kama na freezer kwenye mwili unajuaje?
Afu niambia kama nakujua.
We koma, kuna lebo hapa eh? Alafu fata kilichokuleta, sijui unaelewa.
Fuata kilichokuleta, acha shoba babu.
Utakaponiona siku nyingine. So nakujua mwanaume mzima ovyo chefu. Kwa hiyo baby, baadaye basi.
Ah, kipenzi changu.
Kwa hiyo.
Haya, ndio vitu ninavyovitaka mimi. Unaonaje hapa? Kila kitu. Kazaliwaje wewe?
Unaona sifa mwenyewe mchana wote huu kukoboana tu. Kujitafutia ma UTI tu. Jua wewe uone ndugu yangu.
Ah, wewe heshimiana bwana. Mimi nishakwambia habari zako tusifuatiliane sawa? Nitakuja kuhamishia popo hautaamini.
Haya ndugu yangu, kikao tayari kule.
Ah!
Ushasahau tena.
Aisee, kweli mwanangu. Vitu vyetu.
Unaanza ushenzi tu. Tayari vitu vyetu.
Ah, mwanangu mimi nishasahau kabisa kumngomea. Alafu ndio leo ndio mida yenyewe mwanangu hii.
Ndio nimekufuata hapa tuondoke.
Au sio?
Eh.
Chapu mwana, sema yeye mwanangu usiendekeze hivyo vitu. Unajua vile vinaua maini unajua.
Vya kwako tuendekeze. Najua hili.
Ah, sema naye mwanangu, utaanza kuniua wewe hivyo vitu unapenda wewe.
Twende. Ah.
Najua miso chaguo lako, najua sio malengo yako, ila vipi nikikupa mshiko. We, nini?
Nini wewe hujui ya? Nakuonya mara mwisho. Achana mke wangu sawa? Sema zangu nimeziona sana, sisi tukutane sehemu fulani, nimekuja ili kabla yeye hajaja, nimekuja kukuonya. Achana na mke wangu kaka.
Ih, wewe una mke? Mke wako gani?
Kaka mimi nakukubali sana wewe msanii, nakubali sana. Nimekufollow huko mpaka sasa nimekuwa nimefollow, nimekusubscribe. Kaka achana na mke wangu.
Huyo mke wako umemkuta?
Ndio nimekuja kabla yake, ndio maana nakwambia achana na mke wangu sawa.
Sasa ungesubiri kwanza unikute natembea naye na au ujue naenda naye wapi? Hapa tu hujafika. Unakujaje kunichimba biti mimi?
Kaka hujanijua. Mimi huu mtaa mimi ndo 32, 26, 45, sio 37 ndio mimi hapa. Kule umekuja mara kwanza umekuja kule nyumbani, nyumbani kabisa nimekukaushia. Umemwacha mke wangu umeomba namba nimekukaushia. Leo umekuja huku kwenu tena unanichimba biti. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja kwa nisubiri hapa hapa, nisubiri.
Sawa. Haya, okota mengi makubwa makubwa. Chap chapu basi. Njoo nitie kisukari. Vitu vya siku hizi vipoje hivi?
Mimi nakupasua.
Nini? Pasua.
1, 2, nasema mpaka 4. 1, 2, 3.
Njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza, njoo. Njoo angalia hapa, njoo.
Napasua.
Chap chap angalia hapa. Na hapa yupo hapa.
Basi.
Endelea kubwata. Eh? Ah, njoo tuongee, njoo. Namhitaji mke wako unakuja wewe.
Uwe fanya bila uoga, raha usijinyime, ila kama ukitaka kupenda cha wengine we usijali utadeka. Bichi nitakupeleka, kodi ya meza nitaweka.
Hey, mambo.
Poa.
Yani nilivyokuona tu yani nikasema ile kitu wanasemaga alie nani alisia alimdulila hiyo huyo bwana. Yani tokea mimi asaliwe mtu akukataliwa tu na mama hiyo. Nilivyokuona wewe nikajua wewe ndio leo unakuja kuwa sababu ya mabaya yote niliyopitia nyuma. Yani leo nakuwa mzuri, unanivisha ile kitu inaitwa vazi la utuli. Si ndio? Okay, leo hela ipo bwana, nimeuza ndama, kwa hiyo hata nomino nyingi ni kitu nakosea sana. Yaani nakosea sana kuwa na nomino kwenye swala la hela, si ndio? Nakupenda mama hiyo.
Masai bwana, hebu ngoja tuachane nayo. Kwa hiyo Masai humo kuna hela.
Kitu amejaa, sio hela, nimeuza ndama hizo na ndama moja inauzwa 1 million.
Ash.
Masai.
Wewe unachelewa kuchanganya unajua.
Kwa hiyo Masai wana ng'ombe wangapi?
Hizo mambo za ng'ombe, hii ni kitu inaitwaga ile wa Kiingereza na ya sijui Waswahili ndio wanasema supplier. Yaani hii ni supplier kwako. Nikienda kule ndio utajua niko na ng'ombe ngapi.
Surprise.
Huyo huyo, huyo huyo. Nini? Huyo huyo.
Surprise.
Sasa hiyo ndio kitu ambayo ukienda nyumbani utajua. Lakini hapa amelala ndama tatu.
Masai bwana kweli?
Kweli kabisa yani. Kwa hiyo kitu ndio, lakini nilivyoona tu hii kitu ya hapa nikajua wewe ndio yule unawakilisha wenzako, kwa hiyo hata sina hofu na wewe.
Nawakilisha wenzangu? Ni kweli hata hujakosea.
Unawakilisha. Safi kabisa.
Nawakilisha.
Sawa. Yani nilipokuona tu nikasikia moyo anafanya pu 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 pu.
Hey.
Anadunda. Si ndio? Haki ya Bwana tena.
Nenda kwenye point.
I love you nyanga nyanga. I love you nyanga nyanga. Wanafanyaga hii kitu, wanaweka hivi. Ndio mimi huyo.
Kwa Masai umenipenda.
Si ndio? Kupenda kutoka sio tu moyoni, kutoka chini ya ufungu ya moyo wangu.
Hey.
Haki ya Bwana tena. Si tunaondoka eh?
Tunaenda wapi?
Si nyumbani geto kwangu.
Masai bwana. Nikaona tuende kwako.
Si ndio?
Kwako?
Huko kwenye mageti za Waswahili. Tunaenda eh? Nakubali haraka haraka hivi.
Jamani.
Kuna usalama kweli? Unajua mimi toka nizaliwe nakataliwaga tu na mama hiyo. Nashangaa unanikubalia. Na siku na tena kwa bahati mbaya, narudia tena kwa bahati mbaya umenikubalia siku ambayo sijatafuna mkongo. Hii lazima iniume. Yaani lazima iniume. Kwa nini unikubalie siku ambayo mimi sijatafuna mkongo?
Mkongo?
Si ndio? Wewe na wasiwasi na wewe, yaani sijui kama kuna usalama. Haya basi tuachane na hizo vitu. Kama kweli wewe sio yule ambaye nakuzania, hujatoka Sinza kweli?
Kuna chata hapa.
Hujatoka Tabata?
Kuna chata na kuuliza unaiona hapa kuna chata kwamba Tabata Sinza unaiona kuna chata hapa.
Aha, sasa mbona ulikubali kuwa unawakilisha wenzako? Kumbe ulikuwa hujajua. Basi tuachane na hizo vitu. Kama kweli hujatoka hizo mazingira, hii ngoma nikipiga usipocheza nitaamini kweli wewe sio wa hizo maeneo. Hii ngoma inaitwa Anko na gudu gudu. Anko na gudu.
Mama yo yo yo.
Anko na gudu gudu.
Yeah yo.
Oh, tayari. Hapa hamna kazi, niache bwana. Kumbe wewe ndio wale wale tu. Nilishangaa leo na ningeenda kutoa ushuhuda kama ungekubali kweli. Yaani nilikuwa niende kanisani nikatoe na hiyo ushuhuda. Lakini kwa hali hii, huku naona mbali hapa yenyewe kupita mpaka nivuke. Siwezi bwana. Tena kwa haraka zaidi ili nisiharibu.
Sasa unaenda wapi?
Nakuja.
Kwa mimi mpaka nenda kaanza kunicholesha. Kwanza lake ya moto mkongo.
Na tabasamu usoni ila naumia moyoni, si baba mkwe si shemeji hawanioni, nani mtetezi wa hatima yangu?
Mjomba. We mjomba.
Naam. Naam.
Mjomba, mimi nimekuita. Kuna vitu nataka tujadili kidogo, tuongee.
Mhm.
Mjomba, nimekuona umefika na cha ajabu mjomba, umekuja na kalundo ka watu kidogo. Ujio wako unaonyesha kabisa mjomba, hujaja kusalimia bali umekuja kuweka kambi. Eh? Na mjomba, hali ya hapa nyumbani unaijua, tia maji tia maji. Eh? Lakini cha ajabu tangu umekuja sikuone kujishughulisha mjomba. Yaani umekaa unategemea mimi nitoke mjomba, nije na chochote kitu na wewe hapo hapo ndo utie mkono.
Mjomba, target yako naijua kabisa. Ukiona maongezi kama hayo unahitaji hela. Lakini nadhani kwa leo ni ngumu. Kwa sababu mimi najua kabisa watu wenyewe, najua kabisa watu shua, oh, sio kwao kama hapo. Hawezi kukaa hata siku mbili hapa. Yaani wanajua tu asubuhi hao wanaondoka. Wanaweza hadi asubuhi siku.
Ah, mjomba shika adabu wewe.
Shika adabu mjomba, huwezi kusema wakishua sasa ndo siku mbili hawezi kukaa sehemu kama hii. Kwa hiyo leo unapazalau.
Ah, hawezi kukucha najua, hawezi kukucha. Lazima aondoke. Anajua sio muda mrefu kunipatia lawama. Lazima aondoke wewe kutegemea kama nitaacha hela sijui ya matumizi ya kula. Hapa mjomba ni ngumu. Mwenyewe mpaka hapa hela sina. Nategemea wao ndo wasemaje. Wapige simu kwa mama zao wafanyaje turudi nyumbani. Lakini sio kwamba mimi ndo natoa hela kila kitu hapa, hapana. Mimi sihusiki. Sijui naelewa mjomba. Kwa mjomba kwa hilo utanisamehe bure tu.
Sasa nakusamehe vipi na familia yako iko hapa mjomba? Nakusameheaje hapo?
Wewe mmoja sahau wewe, eh? Wewe umesahau kama mimi hapa ni moja tukusalimie. Wewe mara ngapi siku ngapi umenifukuza hapa nyumbani nikaondoka bila chochote kile? Eh? Wewe kuna kitu nisaidia kutoka hapa nyumbani? Mbona nikazania kama ndugu yako kweli, yani ndugu yako sana sana. Mjomba, vipi mjomba?
Mjomba hapo kwenye kukufukuza mjomba.
Wakati umenifukuza bado nyumba yenyewe hii ni ya kwangu, uwanja wenyewe ni wa kwangu. Nimerisishwa bado toka ukanifukuza hapa hapa. Mimi bila yana nikaondoka. Leo unanitata mjomba, mjomba ndugu. Nini mjomba? Mimi huja kwa heshima. Eh.
Lakini mjomba mtoto.